GB 64 tunamshuhudia Stephane Aziz Ki mara baada ya kupiga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya KMC, leo kaenda kutoa mahali bwana. Umemwona hiyo?
Nimeiona ni vizuri. Tunamshukuru dada yetu Hamisa Mobetto kutuletea mbegu bora ya kutoka West Africa. Natumaini akicheza naye tutapata wachezaji waliokuwa bora. Tutapata wachezaji waliokuwa bora.
Kama shabiki wa Simba unamtakia nini hii Aziz Ki?
Mimi namtakia kila la heri. Swala la ndoa, ndoa ni jambo la heri. Sawa, ndoa ni jambo la heri na inapaswa wanadamu tuombeane heri juu ya ndoa, kwa sababu mtu anapoamua kuacha uzinifu akaamua aoe, basi huyu mtu na kumtakia heri, kwa sababu kuna mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameamuru yafanyike kwa haraka. Umeelewa? Pasipokuwa na gharama kubwa wala gharama ya aina yoyote. Umeelewa bwana? Yaani gharama isiwe kipingamizi cha hayo mambo, ni mambo matatu. Swala la umauti, mtu akifa anatakiwa azikwe haraka. Swala la mtu kusilimu dini, anatakiwa asilimishwe haraka. Na swala la ndoa, yaani unapoona kwamba watu wanataka kuoana, basi wanatakiwa waozeshwe haraka. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Mtu anapotaka anapoonyesha dalili ya kuoa, fulani na fulani wanapenda wanatakiwa kuoa, wanatakiwa waozeshwe haraka ili wasiendelee kuzini. Si umeelewa? Na ndio maana mahali anaulizwa nani? Anaulizwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndo kama atamkanga mumewe au vipi atajua, kwa sababu shida anaenda kukutana nazo yeye. Umeelewa eh? Alafu swala la kifo, mtu anatakiwa akifa fast azikwe, kwa sababu ule tayari ushakuwa kama mzoga. Na swala la kusilimu dini, anatakiwa mtu akitaka kusilimu dini umsilimishe haraka ili atoke kwenye ukafiri aje kwenye nini? Umeelewa eh? Kwa sababu gani? Ukimwacha, ukimpotezea muda, akija akifa, dhima zote utazibeba wewe. Kwa hiyo swala hili alilolifanya Aziz Ki, tumefurahia watu wote. Tumefurahia watu wote, tumepata mbegu ya kigeni ndani ya Tanzania.
Katika hili hakuna ushabiki wa Simba na Yanga.
Hili halina ushabiki wa, hii ni dini. Haina ushabiki wa Simba na Yanga. Umeelewa? Yule ni Hamisa Mobetto, huyu ni Aziz Ki, Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hawa wametaka kuoana, basi wanatakiwa waoane kwa sababu wanatoka kwenye zinaa. Tulichokuwa tunapiga sisi kelele ni lile swala la wale mabwana kuendelea na zinaa. Lakini kwa sababu tayari wanaelekea kwenye ndoa, hapa tuko pamoja. Tuko pamoja. Sio wengine ni maustazi bwana.
Tunawatakia kila la heri asili
Kila la heri 90% mpaka 100 kwamba waoane. Waache waoane hapa. Hapa ndo unampata bwana Diamond na bwana nani? Bwana nani yule wa Chege Chigunda. Kuna nyimbo yao ile waache waoane, basi waoane. Ni baraka kwao. Tunawatakia kila la heri. Na ndoa yao iwe ya kudumu, isiwe ndoa ile kama ya Ndikumana na nani na Irene Uwoya. Miaka miwili mitatu katoto kamoja ndoa imevunjika. Tunatakiwa wadumu mpaka wazeeke washike mikongoja. Mimi ndo nachoombea hicho.
Tu. Young Africans wamekaa kileleni mwamba.
Amekaa kwa muda. Ukimwona Yanga kakaa juu basi ujue Simba ana kipolo.
Wanashinda goli nyingi nyingi GBC.
Hata washinde ngapi, watu wanachoangalia pointi, sisi tunachoangalia ni pointi. Ukimwona Yanga anaongoza ujue Simba ana kipolo.
Uogopi mwamba?
Mimi siogopi, mechi yetu imeahirishwa na Dodoma ndio wamepata unafuu. Lakini saa hizi tungekuwa bado sisi tuko juu, yeye yuko chini. Kwa hiyo mimi sina shaka pointi tatu zetu kwa Dodoma zipo. Atakuja KMC pale.
Kikosa Simba, mechi ya Simba weekend hii inakuwaje mwamba?
Tumejisikia vibaya sana. Yaani mwenzetu kacheza, kashatutangulia, alafu sisi mechi yetu imeahirishwa. Yaani hatukujisikia vizuri kwa sababu tunapoikosa Simba yetu kuiona sawa ndani ya wiki, tunajisikia vibaya sana, hatujisikii vizuri.
Nimesikia mtu anasema mnasikia kuumwa kabisa.
Tunajisikia kuumwa kabisa, yani kabisa. Yani kama hatuko, yani kama wiki yani haijaisha vizuri kwetu. Haijaisha vizuri kwetu.
Nikukumbushe pia jana katika mchezo wa Young Africans Aziz Ki Stefan ametipia hat-trick mwamba, umeiona pia?
Hatiki inategemea umefunga na nani. Nimeiona hatiki. Hatiki unafunga na nani? Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia jinsi magoli yenyewe alivyokuwa anafunga funga, ndio hivyo, funika kombe mwanadamu apite.
Ni kama hujaridhika mwamba.
Hamna, itabidi ulizike sasa utafanyaje? Kwa sababu ukiangalia by takwimu, sawa. Yanga ukiangalia mechi zote ambazo amekutana na timu ambazo zinahitaji kitu, yani hazina udhamini wa GSM, Yanga mechi anapoteza.
Kwa maana tulianza na Tabora.
Tabora, Azam,
Hana udhamini. Hana udhamini.
JKT,
Hana udhamini.
si tunaenda na dawa. Simba peke yake hana udhamini wa GSM ndo Yanga amemfunga. Lakini je, huyu Simba wakati anafungwa refari alifanya nini?
Na alipewa adhabu gani? Amefunguliwa juzi tu ndo kaanza kuchezesha.
Upande wa pili GB 64 bwana, tumeshuhudia sakata la aliyekuwa mchezaji wenu. Umelisikia pia kwamba anaidai Young Africans, anataka kuipeleka Young Africans.
Mimi nilizungumza Yanga, unajua sajili zao wanakurupuka. Yaani wanafanya sajili bila kumchunguza mchezaji kwa umakini. Umeelewa? Alafu sijui kwa yani uongozi wao sijui uko vipi. Yaani unashindwa hata kuelewa ni kitu gani kinachowapelekea Yanga mpaka anakuwa mikataba yake amalizani na wachezaji. Unapomsajili mchezaji, unapotaka kuvunja mkataba, hebu jaribu kumpa stahiki zake. Ukishampa stahiki zake haya yote yasingetokea. Lakini sasa klabu kubwa sasa hivi ndani ya ukitaja timu 15 bora barani Afrika, Yanga naye maskini ya Mungu yumo. FIFA CAF anaifahamu Yanga sasa hivi. Lakini mwisho wa siku vitu kama hivi kwenye mitandao vinakuwa vileti picha. Yaani havileti picha. Mtu kama Baleke kuja kuidai Yanga, afu hela yenyewe milioni 180 na kitu. Ni dola 60,000. Dola 60,000 ni hela ndogo sana kwa klabu kubwa kama Yanga. Lakini sijui, yani mimi nashindwa hata kuelewa. Nashindwa hata kuelewa kwa tatizo ni nini. Au Magic naye hivyo hivyo ilikuwa ni utata utata. Yaani status ya timu yao wanaishusha wao wenyewe.
Unadhani usajili wa John Otos Baleke, tukianzia hapa kifootball zaidi, ulikuwa ni sahihi kwa Young Africans?
Kwa level waliofika Yanga kwa robo finali walivyocheza, na walikuwa wanahitaji kwenda nusu finali, wenyewe walikuwa wanadai mpaka finali wanahitaji mwaka huu. Sio kwa mchezaji kama Baleke au sio kwa mchezaji kama Azizi Andambwile, Duke Abuya, Chama, wale wachezaji wote hawakustahili kwenda kuchezea Yanga. Afadhali ya Dube kidogo. Lakini hawa wachezaji wote hawa hawakustahili kabisa kwa level waliokuwa wanaitaka Yanga huko walikokuwa wanataka kwenda kimataifa. Huu usajili ulikuwa ni bado, na aina ya timu yao, the wachezaji walivyotumika, walivyochoka. Kwa hiyo lishafu ilitakiwa ipatikane wachezaji vijana ambao wanaweza wakafaniwa wakaipambania timu ili kuwa boost hao waliokuwepo. Umeelewa? Lakini kwa Baleke Simba alimwagwa dirisha dogo. Umeelewa eh? Kanapenda sana starehe kale katoto. Ni mdogo lakini mambo yake ni mazito. Simba akamwaga, wameshindana naye wakamwacha. Akatoka akapelekwa kwa mkopo si wapi huko. Nani wapi Libya. Libya akaenda akachemka akarudi hapa, akachwa free. Umeelewa? Alivyorudi hapa akawa hana timu, ana heng heng. Mwisho wa siku Yanga akamuokota, akamchukua. Umeelewa?
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ulikuwa ni usajili wa mihemko. Kwa upande wako
Hivyo hivyo ni miamko tu. Walimwahi, walijua labda Simba atamrudisha, lakini mwisho wa siku Simba alikuwa hana shida naye. Simba ikatoka kaenda kumtafuta Mukwala, akamtafuta Ateba. Baleke tulimwacha wenyewe, kwa hiyo hatukuwa na shida naye tena.
unadhani Young Africans wanafeli wapi sasa GB 64, kwa maana ya kwamba vitendo vya kuipeleka klabu FIFA kwenye kamati ya kasi inakuwa ni vingi sana. Young Africans wafanye nini katika hili?
Yanga Afrika wanatakiwa wajirekebishe, waachane na hii habari, wamalizane naye ili asifike huko anakofika, kwa sababu yakifika itaonekana matatizo bado ni yale yale, na wataonekana ni wadaiwa sugu. Sasa hii wanaweza wakaja kupigwa lungu kubwa, maanake acha hii, ukilipa unafunguliwa, ukilipa unafunguliwa. Iko siku FIFA watafanya nini? Watachoka, wataona kumbe wadaiwa sugu. Mwisho wa siku hapo sasa ilete status nzuri, hata wachezaji watawaogopa. Umeelewa eh? Hata kwa sababu Okla Magic juzi hata kesi haijaisha. Umeelewa? Leo unaleta kesi kama hii. Haileti picha kwa klabu kubwa kama Yanga.
Mchezo unaofuata dhidi ya Namungo GB 64, baada ya Namungo Azam Football Club, moja ya mechi ngumu kweli kweli. Kama Simba amejiandaje kweli katika mchezo huu?
Sisi hatuna wasiwasi. Na hatuna wasiwasi na timu yoyote. Yaani Tanzania hapa timu ya kuisumbua Simba sasa hivi haipo. Umeelewa? Wewe una Ateba, una Elia Mpanzu. Eh? Sababu una Mukwala, una Kibu Dennis, una Chasambi, Radak. Hivyo unamuogopa. Una Pimpin Kamara, golikipa mwenye clean sheet nyingi kuliko magolikipa wote. Anemfuatia na clean sheet sio 8 sio 7. Yeye ana 10 na kitu. Sisi hatuna uoga na Mungu atachezea. Umeelewa bwana? Azam sisi ndo hatuna wasiwasi naye kwa sababu Simba haijaungana, Azam kachezea chuma mbili. Simba sasa hivi shaka sawa na Mpanzu ameongezeka. Azam unafikia atafungwa goli ngapi? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, hatudondoshi tena pointi sasa hivi.
Wapinzani wenu ni kama wana imani vile vile kwamba wanakwenda kukaa pale moja kwa moja, kwa maana kwamba mechi zilizopo mbele yenu ni ngumu.
Hakuna lolote, na ndio maana wamefanya vya kufanya mechi yetu yailishwe ili wakae juu. Waonjeonje upepo. Lakini mimi naamini kabisa ukimwona Yanga kaongoza Simba polo.
Mbona Yanga anaongoza?
Simba na kipolo.
Kwa hiyo na imani 100% kwamba mnarudi kileleni kama
Hakuna hata mmoja hapo atakayemzuia Simba, sio Namungo wala sio Azam. Umeelewa? Hakuna hata timu moja hapo atakayemzuia Simba. I'm sure.
GB 68. Hata kwa Fountain Gate ilikuwa hivi.
Nakwambia I'm sure hakuna atakayemzuia. Fountain Gate matokeo ya kimpira yapo. Yule alikuwa nyumbani kwao ka defense kafanya nini kafanya nini. Hivi kwani Fountain Gate kafunga goli? Lada Chasambi asingefanya lile kosa, Fountain Gate angepata point moja. Kwa ni mpira, ni matokeo ya mpira tu la kawaida, lakini ni sawa sawa na kunguru kumnyia binadamu. Lakini kwa Namungo au Azam kumzuia Simba ili Yanga aendelee kukaa kileleni, hicho kitu hakipo.
Zungumza na mashabiki wa Simba GB 68 kuelekea katika mchezo unaofuata.
Watu tutoke twende Lindi, twende Ruangwa, twende tukaisupport nini? Tukaisupport timu yetu. Yaani hicho ndio kikubwa. Na daima mbele tusikate tamaa. Sawa bwana, huyu jamaa yeye ametangulia mechi. Anaongoza kwa sababu sisi hatujafanya nini? Hatujacheza. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kabisa. Ubingwa mwaka huu ni wa kwetu.
Nguvu moja bado inaendelea.
Nguvu moja inaendelea. Simba nguvu moja. Nimekwambia Simba ikikaa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa hakuna wa kumfunga. Simba tukitoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, huwa ndo mara nyingi tunapigana, lakini hii slogan wazee wetu waliweka ina baraka sana kama tutakuwa katika nini? Katika hii slogan.
Ule ubaya bwela GB 68 hadi sasa uko asilimia ngapi?
Ubaya ubwela ujue 65% bado haujatimia. Ule ukienda kutimia ujue ubingwa wapo na ubingwa wa kafu wapo.
Hakuna kuzuia hata CAF GB 68.
Nakwambia hata Sakafu anatuzuia nani?
Confederation.
Walesbochi, Almasri, Asek. Kuna mtu atakayemzuia Simba pale asiende nusu? Msimu nusu tushaingia. Nusu finali sasa itategemea tutakutana na nani, lakini msimu huu finali lazima tucheze.
Kwa kombe la shirikisho aje yoyote tarehe 20 hiyo draw.
Yoyote yule, sisi hatuchagui timu. Sasa kama nina uwezo wa kucheza na Wydad, yani timu namba 1 barani Afrika, National Al Ahly, hainisumbui. Wydad Casablanca timu namba 2, experience hamna anayenisumbua. Ina maana sisi we have already make standard ya kucheza na timu ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa wewe utawaza huyu vichilachila vidogo vidogo hivi, hakuna kutusumbua.
Nikushukuru sana.
Asante sana.